Mgombea huyo ametoa ahadi hiyo wakati akinadi sera zake kwa mamia ya wakazi wa jiji la Mbeya waliojitokeza viwanja vya shule ya msingi Nzovwe kumsikiliza.
Tunawaahidi wafanyakazi wote wa sekta binafsi na sekta ya umma, mtumishi umeacha kazi leo, haraka iwezekanavyo stahiki zako za mafao uzipate haraka iwezekanavyo. Haya ndiyo maendeleo ya watu tunayozungumza.
Mwalimu amesema kuwa serikali ya chama hicho ikifanikiwa kuingia Ikulu pia itahakikisha inajenga mfumo mzuri kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo.
Utaratibu wa kukadiria kodi kwa macho haitokuwepo chini ya serikali ya Mheshimiwa Lissu. Kodi itatozwa na kukadiriwa kutokana na kumbukumbu za mahesabu ya mauzo na uzalishaji zilizopo kwenye eneo la biashara na sio vinginevyo.
Wakati huo huo, mgombea ubunge jimbo la Mbarali mkoani Mbeya kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Francis Mtega ameendelea na kampeni kwa kuwaomba wananchi kumchagua ili kusimamia zaidi sekta ya elimu.
Kwa hiyo nilipenda sana endapo nitapata ridhaa yenu kuona motisha hii ya kutambua juhudi za walimu wanavyotusomeshea watoto wetu. Wale wanaofaulisha daraja A, basi kila somo anapata mwalimu huyu angalau 10,000. Kwa hiyo hiyo itawapa nguvu zaidi walimu wetu wazidi kuwasomesha watoto wetu vizuri na ufaulu uzidi kupanda.
Kwa upande wake, mgombea udiwani wa CCM kata ya Igurusi Hawa Kiwele amewaahidi wananchi wa kata hiyo kuwatatulia changamoto ya soko la kimataifa la mchele Igurusi.
Sisi Igurusi tungependa kwa umoja wetu kama madiwani tukubaliane Igurusi tuwe na ushuru wa mchele tu ili wakulima waweze kupata afya. Lunwa oye!
Joto la kisiasa linazidi kupanda kwa vyama mbalimbali kadri siku zinavyobaki chache kuifikia siku ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu. Laudens Simkonda, Star TV, Mbeya.